E bwana, Young Africans dhidi ya mwamba wa Lusaka, mambo ni bol bol. Young Africans dhidi ya Clatous Chota Chama, mambo ni murwa kabisa mpaka sasa hivi. Unaweza kusema ya kwamba deal done, yani mchongo umetiki. Ni moja kati ya taarifa ambazo zinaweza zikawapa pressure kwelikweli mashabiki wa Simba Sports Club wakisikia kwamba mchezaji wao pendwa mwamba wa Lusaka Chota Chama anatimkia katika viunga vya Young Africans, na hii sio habari njema sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa chukua hii, mimi nataka nikufungulie kodi leo. Ni kwamba usiku wa juzi kulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kimefanyika kwa siri kati ya president wa Young Africans dhidi ya mchezaji huyo kiungo fundi wa Simba Sports Club, na kubwa zaidi ilikuwa ni kujadili kwa namna gani ambavyo Chota Chama anaweza kumwaga saini katika timu hiyo ya wananchi Young Africans, na ni moja kati ya kikao ambacho inaelezwa ya kwamba kwa mtu ambaye amenipatia taarifa, mtu wa ndani wa Young Africans, ya kwamba ni kikao ambacho kimefanyika kwa kuleta manufaa makubwa sana, yani kimefanyika kwa faida kubwa sana kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na watu hao wawili. Kubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo Chama ataweza kuitumikia Young Africans. Kubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo Chama ataenda kulipwa mshahara ndani ya Young Africans. Sasa kitu ambacho nimepenyezewa ni kwamba mwamba wa Lusaka Chota Chama amewekewa mshahara mnono mno ndani ya Young Africans. Kwa taarifa ambayo nimepenyezewa, takriban milioni 40 mshahara ambao amewekewa endapo akikubali kusaini ndani ya Young Africans. Lakini pia ameahidiwa nyumba Masaki ambayo atapewa na Young Africans pamoja na gari, lakini pia mahitaji yote ya kila siku yatakiwa yakifanywa na Young Africans. Hiyo ndio vitu ambavyo Young Africans wamempelekea Chota Chama mwamba Lusaka, yani ofa ambayo wamempelekea tofauti na mshahara, bali maisha yake ya kila siku yatakiwa yakifanywa na Young Africans. Unajua maisha ya kila siku ni nini? Kwamba mahitaji yake ya kula ya kila siku lakini pia kuhusiana na ada za watoto wake shule, lakini pia na mambo muhimu ya msingi, mafuta kwenye gari yake, hayo yote ni juu ya Young Africans. Lakini mshahara wake milioni 42 utakuwa uko pale pale. Wananchi unaambiwa kwamba wamedhamiria kuhakikisha ya kwamba wanawapa maumivu Simba Sports Club. Wananchi wamedhamiria. Mwaka jana walichomoa mtu pale ambaye alikuwa ni mtu pendwa, Jonas Mkude, wakampeleka Young Africans. Mashabiki wa Simba waliumia kwa sababu ni kijana wao ambao wamemlea tokea alipokuwa mdogo. Amekuja kumchukua mkubwa na Mkude sasa hivi anaonekana kabisa ni kama kuna ka bifu bifu hivi anakiweka na watu wa Simba. Kwa hiyo wanaona endapo Chama akienda Young Africans yanaweza kutokea yale yale ya Mkude, yani Chama pamoja kwamba amecheza Simba kwa muda mrefu anaweza tena akatengeneza kale kabivu kama ambavyo kawaida ya soka la Bongo, yani kuona upande mbili hazielewani, hasa hasa Simba na Yanga. Sasa kwa upande wa Chama inaelezwa ya kwamba yeye kwa upande wake amekubali, lakini kitu ambacho anasikilizia ni timu yake ambayo anaichezea Simba Sports Club. Yani kitu ambacho anakisubiria, Chama amekubali kujiunga na Young Africans, lakini sio kukubali tu, amekubali lakini anataka kusikilizia kwanza, je, Simba wana mpango gani na yeye? Kwa sababu mkataba wa Clatous Chota Chama na Simba umemalizika, lakini kuna majadiliano ambayo yanaweza akakaa mezani wakazungumza kwa namna gani ambavyo wanaweza kuboresha mkataba mpya ambao pengine wakitaka kumuongezea. Lakini taarifa ambazo zinasema ya kwamba mwamba Lusaka anataka aongezewe mkataba na Simba, na yeye anataka Simba imlipe mshahara milioni 44. Yanga wamepeleka milioni 42 ukumbuke mshahara, lakini walichokifanya Yanga kujiongeza kwao ni kwamba mahitaji ya kila siku pamoja na ada za watoto shuleni zitakuwa ni juu yao. Lakini kwa Simba yeye anataka alipwe mshahara wa milioni 44, hao mahitaji mengine atajua mwenyewe. Hizo ni taarifa, na taarifa inaeleza ya kwamba endapo Simba wakiendelea kukaa kimya, basi muda wote kuanzia sasa hivi Mwamba Lusaka atatangazwa kama mchezaji wa Young Africans kwa sababu Simba wameshindwa kufikia kile ambacho mwamba wa Lusaka anakihitaji. Ukumbuke ya kwamba ni kipindi cha usajili. Mwamba wa Lusaka mchezaji ambaye hakuna timu Tanzania ambayo inaweza ikasema kwamba haitaki huduma yake. Hakuna timu Tanzania ambayo inaweza ikasema ya kwamba inaweza kumkataa mwamba wa Lusaka kutokana na ubora na uwezo ambao yuko nao mchezaji huyo fundi, lakini pia mchezaji huyo ambaye ana mashabiki wengi kwelikweli, sio wa Simba tu, hata mashabiki wa Yanga muda mwingine wanakiri ya kwamba Chama ni mchezaji bora. Hebu imagine msimu ujao wa ligi ya NBC anakuwepo mwamba wa Lusaka pale Young Africans, lakini pia bila kumkosa Stephane Aziz Ki. Unadhani kitu gani ambacho Yanga itakifanya msimu ujao? Watoto wa mjini wanakuambia ni balaa zito, moto utawaka katika timu yoyote ambayo itakutana na Young Africans. Ukumbuke ya kwamba Simba Sports Club sasa hivi wapo katika kipindi cha kutoa thank you, tunaviona thank you sababu mpaka sasa hivi mchezaji ambaye amekaribishwa ni mmoja tu ambaye ni Lameck Lawi, lakini wengine wote tumeona Saido Ntibazonkiza thank you, tumeona Luis Jose Miquissone thank you, lakini pia John Raphael Bocco thank you, Chilunda thank you. Kwa hiyo wako katika kipindi cha kusafisha. Unajua kusafisha mpaka uje utengeneze tena kikosi kipya ni issue, ni mtihani. Kwa hiyo wachezaji kama Chama wanastuka mapema ya kuona ya kwamba msimu ujao mambo pia yanaweza yakawa magumu, lakini pia ukilinganisha ya kwamba rafiki mkubwa wa Clatous Chota Chama, namzungumzia Luis Jose Miquissone, amepewa thank you ndani ya klabu ya Simba, ni mshikaji wake kweli kweli. Kwa hiyo hata ile furaha kwa Chama ya kuendelea kubakia Simba sidhani kama atakuwa nayo kutokana na mshikaji wake mwanae wa karibu kweli kweli hayupo katika viunga hivyo vya Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye pia pengine inaweza ikawa njia ya yeye kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Kubwa zaidi ni Chota Chama mwamba wa Lusaka kuweka kikao kizito na president wa Young Africans Engineer Hersi, na kikao hicho ni kujadili namna gani ambayo wanaweza kumpata mchezaji huyo, kupata huduma ya mwamba wa Lusaka. Nimekwambia juzi ya kwamba msemaji wa Yanga sasa hivi anampamba kweli mwamba wa Lusaka. Ukipita kwenye Instagram anampamba na kumsifia ya kwamba analalamika, kwa nini leo ndo nimegundua majina yangu matatu. Ali Kamwe anakwambia nimegundua majina yangu matatu kwamba hayana herufi C. Nimelia sana, nimesikitika sana. C hiyo kodi nikufungulie, alikuwa akimaanisha ya kwamba ni Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini juzi pia akamwagia sifa nyingi sana, akasema ya kwamba software wa boli, akili nyingi, karibu sana, wananchi wamefurahi. Hiyo ni moja kati ya kodi ambayo pia alikuwa akiificha Ali Shabani Kamwe, software wa boli. Akaposti picha ya Chama pale, yani anamwagia sifa kweli kweli. Kwa hiyo ni uwezekano mkubwa kwamba kuanzia sasa muda wowote pengine unaweza ukaiona ile welcome ya Chota Chama ndani ya timu ya wananchi Young Africans. Itakuwa ni kitu poa na kitu murwa sana na furaha kubwa kwa wananchi kupata saini ya fundi huyo wa boli nchini Tanzania. Mimi niseme shukran sana.